Kumetokea nini? Maskini kipenzi changu. Hivyo awi, awi, imejiumiza goti langu. Awi, awi, oh mama nisaidie. Awi, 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 nimepata bubu masikini. Oh, njoo hapa Mziwanda. Oh, mpendwa, isiwe na wewe pia. Awi, awi, amejigonga kichwa chake. Awi, awi, tumpeleke kitandani. Awi, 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 amepata bubu. Masikini mtoto. Bu, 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 nini cha kufanya? Bubu inatufanya tuwe wa bluu. Oh, hapana, njoo kwa mama kipenda roho. Awi, awi, amejichoma kidole chake. Awi, awi, hiyo inauma sana ninajua. Awi, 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 amepata bubu. Maskini Suzy. Bu, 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 nini cha kufanya? Bubu inatufanya tuwe wa bluu. Oh, hapana, mama pia. Awi, awi, mama amejiumiza kidole. Awi, awi, ninajiusi mjinga. Awi, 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 mama amepata bubu. Umeona? Bu, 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 nini cha kufanya? Kubembeleza na upendo unatufanya tujisikie vizuri. Maskini mama. Oh, nitakuwa sawa. Nina Daktari Wendy na wauguzi mapacha wa kunifanya nijisikie vizuri tena. Hiyo ni kweli. Marafiki, waangalieni ule bata unafurahisha.
Sijai kuona bata leo kama vile kabla.
Hata mimi. Jamani, kuna bata wadogo watano kwa marafiki watano wadogo wa Bubu.
Oh, oh. Inaonekana mama bata ana kazi sana.
Najua. Haya, tumfuatilie mama bata na tumsaidie kuhesabu bata zake wadogo watano.
Wazo zuri. Hii itafurahisha.
Siku moja bata tano dogo alienda kuogelea kwenye milima na mbali sana. Mama bata akasema kwa kwa kwa, na bata wanne tu ndio walirudi.
1, 2, 3,
4. Hey, bata mdogo wa tano amekwenda wapi? Sijui, ila nakwenda kumtafuta.
Wazo zuri Niko, tutaangalia hao wanne.
Bata dogo tano, mmekwenda wapi? Mmekwenda wapi wakati mama yenu hajui?
Siku moja bata wanne walikwenda kambi kwenye milima na mbali sana. Mama bata akasema kwa kwa kwa, na bata dogo tatu tu walirudi. 1, 2, 3. Aya. Mpendwa, bata wanne amekwenda wapi? Alikuwa hapa. Sawa jamani, nitakwenda kumtafuta. Sawa Wendy, kila la heri.
Bata dogo tano, mmeruka wapi? Mmeruka wapi wakati mnasema kwa heri?
Siku moja bata tatu waliruka kwenye mlima mbali sana. Mama bata akasema kwa kwa kwa, na bata wawili tu wadogo walirudi.
1, 2, 2.
Hapana. Oh, oh, sio tena. Bata mdogo watatu amekimbia wapi? Ninakwenda kumrudisha.
Nenda kamrudisha Mark.
Bata dogo tano, mmekwenda wapi? Mmekwenda wapi wakati mama yenu hajui?
Siku moja bata wawili walitembea kwenye milima na
Moja tu. Usijali mama bata, nina uhakika marafiki wa Boom watawapata wote na watarudi mapema. Siku moja bata mdogo alikimbia kwenye mlima mbali sana. Mama bata akasema kwa kwa kwa, na bata wote tano walirudi.
1, 2, 3,
4.
5. Wote wamerudi. Ole!
Bata wote wamerudi kucheza, jinsi wanavyocheza na kupembea. Mama bata akasema kwa kwa kwa, na alifurahia kuwa nao wote. Phew! Bata wote wadogo watano na marafiki wadogo watano wa Boom hatimaye wamerudi nyumbani.
Ndiyo, ila maskini inaonekana mama bata anahitaji kulala.
Za asubuhi marafiki wa Boom.
Hakika ulikuwa usingizi mzuri. Ndiyo, na ulikuwa usingizi mzuri mtamu. Hey, ni saa ngapi sasa?
Uh-oh, ni saa 2:30 na shule inaanza saa 3.
Shule inaanza saa 3. Oh, jamani, ni bora tujiandae kwenda haraka.
Oh, najua. Haya, tucheze mfuate kiongozi ili wote tujiandae haraka.
Wazo zuri. Niangalie na iga ninachofanya.
Hivi ndivyo tunavyotandika vitanda, vitanda vyetu, vitanda vyetu. Hivi ndivyo tunavyotandika vitanda asubuhi na mapema.
Hivi ndivyo tunavyotandika vitanda, vitanda vyetu, vitanda vyetu. Hivi ndivyo tunavyotandika vitanda asubuhi na mapema.
Sawa jamani, kazi nzuri, vitanda vimetandikwa. Nini kinafuata?
Oh, najua. Ni muda wa kuwa safi na kujisafisha. Nifuateni mimi. Hivi ndivyo tunaosha sura zetu, sura zetu. Hivi ndivyo tunaosha sura asubuhi na mapema. Hivi ndivyo tunaosha sura zetu, sura zetu. Hivi ndivyo tunaosha sura asubuhi na mapema.
Hey, niangalieni.
Hivi ndivyo tunavyosafisha meno, safisha meno, safisha meno. Hivi ndivyo tunavyosafisha meno asubuhi na mapema. Hivi ndivyo tunavyosafisha meno, safisha meno, safisha meno. Hivi ndivyo tunavyosafisha meno asubuhi na mapema.
Haya jamani, meno haya yanaonekana meupe. Hii inafurahisha. Inabidi tuondoke kama tunataka kuliwahi gari la shule. Hiyo ni kweli. Haya, nifuateni, twendeni. Hivi ndivyo tunachana nywele zetu, nywele zetu, nywele zetu. Hivi ndivyo tunachana nywele zetu asubuhi na mapema. Hivi ndivyo tunachana nywele zetu, nywele zetu, nywele zetu. Hivi ndivyo tunachana nywele zetu asubuhi na mapema.
Jamani, niangalieni. Hivi ndivyo tunafunga viatu, viatu vyetu, viatu vyetu. Hivi ndivyo tunafunga viatu asubuhi na mapema. Hivi ndivyo tunafunga viatu, viatu vyetu, viatu vyetu. Hivi ndivyo tunafunga viatu asubuhi na mapema. Oh, ni basi. Twendeni marafiki wa Boom.
Msisahau chakula cha asubuhi. Hivi ndivyo tunavyokwenda shuleni, kwenda shuleni, kwenda shuleni. Hivi ndivyo tunavyokwenda shuleni asubuhi na mapema. Hivi ndivyo tunavyokwenda shuleni, kwenda shuleni, kwenda shuleni. Hivi ndivyo tunavyokwenda shuleni asubuhi na mapema. Muda wa mapumziko umeisha watoto.
Kucheza nje ni raha sana leo.
Subirini jamani, kabla hatujaenda darasani ni muhimu sana kunawa mikono. Ila kwa nini? Ngoja niwaambie. Kunawa mikono yako husafisha uchafu, huifanya kuwa mizuri misafi. Kunawa ni akili. Tukicheza nje kwenye hewa, hatutakiwi kusahau wadudu wapo kila sehemu. Hatuwezi kuwaona, wanapenda kujificha, ndiyo sababu tunanawa wakati tunarudi ndani. Kunawa mikono yako husafisha uchafu, huifanya kuwa mizuri misafi. Kunawa ni akili. Sabuni
maji, povu, safisha. Sabuni, maji, povu, safisha.
Tukiwa uchafu chini ya sakafu, tunatakiwa kunawa mikono yetu, nawa zaidi.
Tukiwa tumemaliza kuoga, tunatakiwa tusisahau kuimba ala hii maalum.
Kunawa, kunawa mikono yako husafisha uchafu, huifanya kuwa mizuri msafi. Kunawa ni akili. Sabuni, maji, povu, safisha. Sabuni, maji, povu, safisha.
Kwaheri mwalimu, asante.
Kwa heri. Kumbuka kunawa mikono yako. Enyi watoto, chajio litakuwa tayari hivi karibuni. Usisahau kunawa. Ikiwa unakwenda shule au ukipanda basi, usisahau wadudu wametuzunguka. Wanaweza kutufanya tumwe kama hatutojali. Hawa wadudu wachafu wapo kila sehemu. Kunawa, kunawa mikono yako husafisha uchafu, huifanya kuwa mizuri msafi. Kunawa ni akili. Sabuni, maji, povu, safisha. Sabuni, maji, povu, safisha.
Kama umekuwa na raha kucheza na mbwa, kumbuka kuelezeka na kuwa na uchafu.
Kitumia mikono yetu kufanya stadi za kazi. Kabla ya kula chakula cha usiku lazima tunawe haraka.
Kunawa, kunawa mikono yako husafisha uchafu, huifanya kuwa mizuri msafi. Kunawa ni akili. Sabuni, maji, povu, safisha. Sabuni, maji, povu, safisha. Watoto, chakula cha usiku kiko tayari.